Bwana asifiwe sana. Hapa tumeona moyo wa Anania na Safira ndani ya kanisa. Na Anania na Safira na wenyewe walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo ndani ya kanisa, na wiki kama iliyopita tuliona moyo wa Yuda na mioyo. Kwa hiyo ndani ya kanisa kuna viongozi wa aina nyingi. Sasa mimi nataka nizungumze na mtu aliye na moyo wa Petro. Hiki kitu ambacho nazungumza ni kitu kulingana na kile ambacho mwalimu amezidi kuzungumza, lakini nataka nirudie tena. Nazungumza na mtu mwenye moyo wa Petro. Sizungumzi na mtumishi wenye moyo wa Anania na Safira, wala sizungumzi na mtu mwenye moyo aliye na moyo wa Yuda. Maana hivi vitu, watu wenye moyo mzuri wa Petro watamuona Mungu. Sasa nataka nikwambie namna ambavyo Mungu alianza kuzungumza nami wakati niko Dar es Salaam. Alizungumza lakini sikumuelewa. Nikawa nawaza nawaza, sikuelewa vizuri. Kwa sababu ninachotaka kuzungumza, kila kanisa litakwenda kuona mapato, fedha zikiongezeka. Na ndio maana Mungu ametuzungumzia sana tukiwa kule chini juu ya moyo wa Yuda. Ukiwa na moyo wa Yuda utamalizika. Na mtumishi hapa amezungumza jambo fulani jana, akasema fedha ni nzuri na kuongezeka ni kuzuri. Nafikiri sio huyu, yule baba mwingine jana akasema fedha zikiongezeka watu waga wanaingia kwenye maisha ya kiburi, maisha hata kama ni mwanamke anaweza akaamua kuachana na mume wake, tafuta mwanamume mwingine, kama ni mume anaweza akamtafuta nini. Kuna maisha ambayo fedha ni jawabu la mambo yote ya hapa duniani, lakini zina madhara yake. Lakini hatuna sababu ya kutokuacha kufundisha namna ya kuona fedha zinaongezeka kanisani kwa sababu ya matokeo, kwa sababu fedha sio mbaya, isipokuwa moyo ndio wenye matatizo. Moyo ukishakuwa mbovu ni mbovu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze namna ya kuona ukiwafundisha. Kwanza kabla hujafundisha hilo jambo, kwanza uliishi wewe mwenyewe. Namna ya kuona kanisa lako linaongezeka kwenye mambo ya fedha. Nataka nizungumzie kulingana kwenye kitabu cha Warumi. Nisikilize vizuri kwa umakini. Sadaka na matoleo zinazotolewa na washirika wako na wewe mwenyewe hazitaleta mabadiliko kwenye huduma, hazitaleta mabadiliko kwenye kanisa. Nataka nizungumzie kitu kitakachokusaidia. Usiseme mahali popote kwamba watu hawana pesa. Watu wana fedha, lakini hawajapata maelekezo namna ya kufanya ili kazi ya Mungu iendelee. Nisikilize vizuri. Nazungumza hili, ninasema sizungumzi hapa tu. Ni kama wiki moja, wiki mbili Mungu alikuwa anazungumza na mimi, lakini nilikuwa najitafutia. Mungu, najua kabla Mungu haja anaweza akakupa. Mimi naelewa na ninafahamu kwa msaada wa Mungu. Sikiliza sasa. Ili watu wako kuanzia wewe mwenyewe. Paulo akasema nisije nikawahubiria wengine mimi nikawa mtu wa kuachwa. Kwa sababu haya mambo inabidi uyaanze mwenyewe alafu washirika wafuate. Usikihubiri kitu ambacho ukifanya. Ukitaka kuona mabadiliko yanatokea juu ya fedha, maendeleo, sadaka zinaongezeka, mafungu ya kumi yanaongezeka. Ni hiki. Kila mtu ukianzia wewe mwenyewe, maana wewe ni kichwa. Baraka zinaanzia kichwani. Kuanzia wewe mwenyewe tunayezungumza hapa. Tafuta uwe na bahasha. Wakati niko hapa, bahasha ikikushinda, Chukua chupa kama hii, chupa kama hii ya uhai au nini, mahali ulipo, tafuta namna yoyote ikate kwa kisu, kata. Uwe na chupa kama hii nyumbani kwako, alafu jiwekee malengo unayempenda Mungu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Kila siku muombe Mungu, nisaidie Mungu, nipatie neema, angalau kiwango cha chini kwenye siku yangu moja hii ambayo umenipa leo, nataka nitoe sadaka nyumbani kwangu, nikutolee angalau shilingi 500. Hiyo 500 iweke kwenye chupa nyumbani kwako. Sio nikufundishe, sifundishi chupa, unaweza ukaiweka kwenye bahasha, lakini kata chupa kama hii. Kila mshirika anasema, Mungu nijalie katika siku ya leo, ninapofanya kibarua, ninapofanya kitu chochote, ninapowaza Mungu wa pekee kununua mboga katika nyumba yangu, kama ninavyowaza, nipe neema ya kupata shilingi 500. Mwingine anaweza akasema, naomba Mungu nipe neema ya kupata shilingi 1000. Ile hela anaiweka kwenye chupa, anakaa kwenye. Kwa nini nimesema ukate? Kwa sababu 500 haiwezi ikapita kwenye mdomo huu, ndio maana yangu. Ili uitumbukize 500 yako au 1000, useme Mungu asante kwa kunipa sadaka siku ya leo. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Na kila mtu amshukuru Mungu kanisani, aseme asante Mungu kwa kunipa sadaka ya shilingi 500. Siku ya Jumanne anamuomba Mungu. Mungu anaweza akafanya kitu cha ajabu. Aliomba 500 lakini akatumia, amenunua kila kitu ndani mwake, lakini akasema Mungu, na leo nataka Mungu umenipa uhai, nataka nikutolee sadaka ya upendo. Anatumbukiza 500 nyingine siku ya Jumanne. Na siku ya Jumatano anasema Mungu nisaidie, nitafanya kibarua, lakini nisaidie katika mema yako yote. Ninakupenda Yesu kuliko kitu chochote. Na siku ya Alhamisi anatumbukiza 500 yake. Na siku ya Ijumaa anamwambia Mungu, popote Mungu utakachonisaidia, wewe nitendee muujiza hata katika kazi zangu ninazozifanya. Ninakuomba unisaidie, niwezeshe katika kile ambacho nitakifanya. Ijumaa anatumbukiza 500 na mengine matumizi yanaendelea. Na siku ya Jumamosi, Mungu niwezeshe, nisaidie, nitie nguvu. Jumamosi anatumbukiza Jumatano 500 yake. Jumatatu ametumbukiza 500, Jumanne ametumbukiza 500, Jumatatu ametumbukiza 500, Jumanne ametumbukiza 500, Jumatano ametumbukiza 500, Alhamisi ametumbukiza 500, Ijumaa ametumbukiza 500, Jumamosi ametumbukiza 500. Amebaki ameshapata 3000 zake ziko humu. Na Jumapili angemtolea Mungu sadaka. Nisaidie Mungu sadaka ambayo ningekutolea leo. Mungu labda amempatia 500. Una uhakika wa kila mshirika, hata mwenye kiwango cha chini, kila Jumapili kumtolea Mungu sadaka shilingi 3500. Hiyo sadaka aliyoikusanya wiki nzima anaiweka kwenye bahasha yake, ndiyo anaileta Jumapili. Sadaka ni makusanyo ya wiki nzima. Wiki nzima mtu anapokuja kuleta, haleti kile ambacho ni sadaka ya makusanyo. Ukisubiri mtu akusanye siku ya Jumapili hatajisahau. Mfundishe kila mmoja, lakini usimfundishe mtu. Jifunze wewe mwenyewe, uanze wewe mwenyewe, uambie watu unachokifanya. Usisimame pale na kuanza kupiga kelele. Kama ufanyi hizo ni kelele. Anza wewe mwenyewe, na mfundisha hata mtoto wako. Fundisha kila mmoja namna ya kumtolea Mungu sadaka. Maana Mungu ameshasema msilete sadaka vilemavu, lakini utapiga pale kelele wewe mwenyewe umeshazoea mwisho wako wa kutoa ni 1000. Naona jinsi, lakini ni kwa sababu, lakini wiki nzima kwenye vocha umeweka 5,000, 10,000. Simu inakula hela kuliko unachomtolea Mungu. Na unasema watu wangu hawana hela. Hapana.
Hatujawafundisha na hatuna mbinu na hatujafundishwa na sisi. Tulipokea mapokeo, ndio maana tunakuwa hivi. Anza kanuni. Hiyo ndio changizo ambayo mtu anaifanya siku moja, na watu hawalingani. Nimezungumzia kiwango cha chini 500, na Mungu ataanza kufungua milango kwa ajili ya watu, maana wana moyo kwa ajili ya ufalme. Mtu kama anafanya biashara yake anashangaa, mtu anasema hapana, Jumapili nilikuwa namtolea Mungu. Utaanza kushangaa. Ndio Biblia inasema katikati yao hakuwepo hata maskini. Walijifunza kumtolea vitu vilivyo vyenye kupendeza. Bwana asifiwe. Tusiwe wakali wa kuwafundisha watu. Sitaki kuwa na vichenji chenji humu. Hapana, wafundishe watu kwa roho ya hekima. Utamshangaa mtu anashangaa, nimemtoleaje Mungu kila Jumapili? Namtolea Mungu shilingi 5,000. Umemfundisha. Hiyo ni sadaka tu. Umemfundisha kwa hekima. Hiyo 500. Kuna watu kila siku lazima anywe soda. Bwana asifiwe sana. Wafundishe watu kwa utaratibu, sio lakini kabla hujafundisha anza wewe, na tena anza tangia leo. Tafuta bahasha yako useme hii ni bahasha yangu ya maandalio ya siku ya Bwana. Maandalio ya siku ya Bwana. Anza kuandaa. Unajua hivi vitu vya mlipuko. Mtu yuko kanisani anaanza kutafuta kushoto, kulia. Yaani toa ndugu, hamna kitu. Kitakachokuja ndio hicho. Tuwafundishe na tusiwalaumu. Hatujawafundisha. Tusiwalaumu. Hatujawafundisha namna ya kumheshimu Mungu kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Tuwafundishe kwa njia sahihi. Lakini kabla hujawafundisha, jifunze wewe kwanza. Wewe kwanza uanze. Una kibubu chako cha kumbariki Bwana. Bwana asifiwe. Wewe kiwango chako Mungu unaweza ukamwambia Mungu, nipe 1000, nipe 1000. Utashangaa kila Jumapili unamtolea Mungu 10,000. Kila Jumapili kanisa litajawa na neema. Lakini kila ukipata unakopa vocha. Sio makosa kwa sababu ulikuwa hujafundishwa. Ila tangia leo itakuwa aibu kwako. Wala hivi nayo yatumia ya kwangu kuliko, yani matumizi ya kwangu kwa Mungu hayafui dafu. Lakini mbele za Mungu kuna mtu anatoa, akitoa kwenye kikapu, yani anatoa ili kusudi kuwashawishi washirika. Ukute noti 5,000 kwa sababu umewashawishi. Hawatawashawishika kwa hilo. Mshawishi Mungu. Mshawishi Mungu aguswe. Aone huyu mtu kila siku ananifanyia ibada. Kila siku ananifanyia ibada. Kila siku. Hiyo ndo nakupa siri. Watumishi wa Mungu, tuanze hiyo. Anza hiyo kanuni hiyo. Itumie. Nakwambia tutakapokutana utashangaa. Kanisa linaongelea vipi kwa mwezi? Tulishatoka vya shilingi 100,000, tulishavisahau kwa sababu umewafundisha watu na watabarikiwa. Kama Mungu anasema nitawabariki mijini, nitawabariki mashambani. Watu wakifunguka ukiwafundisha kwa usahihi. Ila kama wewe mchungaji tayari unaona hayawezekani, pole sana. Una tembelea nyumba za washirika, wanakula samaki kila siku, wana akili katika kula na samaki. Wakikosa chai ya sukari wanahisi maisha yamebadilika. Wengine anasema Yesu naona yuko karibu kurudi. Kwa nini? Nimekunywa Haina sukari yani wiki nzima. Ndio Yesu yuko karibu kurudi, hajazoea. Lakini sukari ni shilingi ngapi? 3,000? Na wenye bodaboda lita moja ya mafuta shilingi ngapi? Lakini bodaboda zipo njiani, raya raya. Sadaka 1,000 ndo kali. Afu naitoa kwa ujasiri wote. Lakini kununua angalau unaona niweke nusu lita, hiyo haina shida. Weka kwenye kibubu, kusanya. Jumapili kila mmoja ataanza kumtolea Mungu kwa ujasiri. Amina. Kutakuwa na kichoko kanisani. Anza wewe leo. Anza wewe leo. Wewe unapoenda hapo, hata kama ni 200 iweke tu, itumbukize. Sema nipe kahawa. Jesus, sasa hii kahawa leo sijamtolea Mungu sadaka. Sijamtolea Mungu sadaka. Wewe 200 hii, wewe weke kwenye kibubu uone. Mtangulize Mungu kabla ya kile kikombe kakao. Hata kama ni 100, mwambie mtu weka kwenye kibubu cha Bwana. Sema hii Bwana, hii ni heshima yako. Wewe ndo kila kitu. Hata mtu anapofanya maombi asubuhi, rabaseketa karaba rimosaka. Sasa wewe umemfanyia Mungu ibada bila sadaka. Nyumbani kwako, mimi sikuelezi mambo ya kanisani. Robo saka, umejaa Roho Mtakatifu, umesikia mafunuo, ukimaliza sema Mungu, hii ni sadaka yangu. Alafu zote unakusanya Jumapili, pokea sadaka ya wiki yangu nzima. Aisi, ona maisha yako yatakavyoanza kubadilika. Ona kazi ya mikono itakavyoanza kubadilika. Hata ukiimba ule wimbo, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho ya Baba, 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 pokea sifa hizi Bwana, tena usijaze pia. Wapendwa, wafundishe, jifunze wewe kwanza. Ukiyafanya wafundishe na wengine. Kila mmoja tutakata kitovu cha umaskini. Kila mmoja wetu jifunze wewe kwanza. Mungu ukipenya penya huko akakubariki kingi kwenye nyumba yako, sadaka ya nyumba, anasema Mungu, leo umenipa kicheko, unamuongezea na Mungu. Useme I see mama, tulikuwa tumezoea kula nusu kilo, Mungu nilichokutana nacho weka kilo 4 tena steak. Haya yatambariki Mungu. Muonyeshe Mungu kwamba Mungu, nimekutana na baraka wako, kibubu chako ndicho kichekelee. Mhesabu sadaka akihesabu. Na wewe andika tu. Anza kuandika utaona. Wewe kuwa na daftari yako, anza kuandika kwa kanuni hiyo. Utashangaa do kwa mwezi. Bwana Mungu do. Yaani wewe mwenyewe utaanza kusema, Mungu kwa kweli nimetoa kilichonona. Yaani wewe mwenyewe unajisema Mungu, kwa kweli saa hizi natoa vilivyonona. Yaani Mungu sasa wewe mwenyewe kama umeanza kufurahia, je mbingu? Naomba tumia kanuni hizo. Kanisa litakuwa lina neema.
Kuna vitu vitasahaulika. Bwana asifiwe. Kuna mambo utayasahau, na watu wakianza kutoa hivyo waone kanisa mambo yakibadilika. Najua kuna makanisa yanawakatisha watu tamaa, wanatoa hawaoni, wanatoa yani kama ni kiti ni kile kile kimepauka, kama ni mlango umepasuka ni ule ule, kama ni spika ni ile ile ambayo imetoboka toboka. Sasa wanaangalia sasa yote Mungu anayotufanyia, mbona hakuna chochote kinachobadilika? Watu wanapenda mabadiliko. Watu wakitoa wakaona mabadiliko, anasema tuongeze. Wanatoa wanaona viwango vinaongezeka. Maana mchungaji ndio manager, unaangalia tengeneza hivi, na watu wanaanza kubadilika. Bwana Yesu sasa, raha ya watu inaonekana. Lakini wakitoa wakaona wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka, wanakata tamaa. Mbona hakuna chochote? Unajua kutoa kunaleta upako kanisani na baraka za Mungu. Amen. Kwa kweli wachungaji, Mungu awabariki. Hicho ndicho Bwana aliweka moyoni, lakini nilikuwa nakosa, nikasema sasa nilikuwa nafikiria, Mungu asema acha mawazo mengi, waambie watu wangu. Wewe unaweza ukafurahia unatoa, sema mimi natoa. Kutoa kwako wewe sio mwenyewe pekee. Wewe unatoa, wafundishe na wengine namna ya kutoa vitu vilivyonona kwa Bwana. Mtu akikaa na fedha atazitumia, hawezi kuzitunza wiki nzima eti alete kwa Bwana kilichonona, lakini akishakitenga kwenye kibubu ni cha Bwana, hata kigusa. Amina, hata kigusa. Kwa hiyo utaona mabadiliko, utaona kanisa, utaona vitu. Mungu awabariki.